Marco, tumeona unaozungumziaje ushindani sasa kwenye ligi kuu hususa katika hizi timu ambazo zimeendelea kumenyana? Yanga anapata alama 3 mbele ya EF, Azam anapata alama 3 mbele ya Tanzania Prison, Simba alama 3 mbele ya Mbeya City, lakini Singida naye anapata alama 3 mbele ya Kagera Sugar. Unazungumziaje ushindani huu?
Ushindani ni mzuri, ushindani mzuri. Na ukiona kila mtu anashinda mechi zake basi ujue ushindani ni mkubwa sana, kwa sababu Yanga anaongoza ligi lakini point 6 mbele ya Simba kama atashinda mechi yake inayofuata. Kwa hiyo unaona kabisa ni kwa kiasi gani kwamba hata yeye mwenyewe Yanga anacheza huku akimhofia ambaye yupo nyuma yake. Kama Yanga atapoteza mchezo mmoja au atapoteza pointi 3, atakuwa amejiweka katika mazingira ya hatarishi zaidi, kwa sababu pointi 3 sio nyingi. Ukitazama bado ana mechi na Simba. Kuna vitu vingi sana. Je, Simba akiweza kukaza hiyo mechi dhidi ya Yanga, labda akapata ushindi, tayari wanakuwa wako sawa. Mabao Simba nao mengi. Kwa hiyo tunaona kabisa japokuwa Yanga anaongoza ligi, lakini hana furaha kubwa ya kusema kwamba mimi nishamaliza kazi. Kuna michezo mingi imesalia, lazima aweze kupata ushindi. Mtu yote ambaye atapoteza mechi sasa hivi na mbele yake kati ya Simba na Yanga atajiweka katika mazingira ambayo ni magumu. Simba akipoteza mchezo au akitoka sare, ina maana pia Yanga atakuwa na nafasi kubwa. Kwa hiyo Simba naye wakati Yanga anamfikiria Simba, Simba naye ana wakati mgumu. Tayari anapita point 6. Kwa hiyo anahitajika ashinde michezo yake inayofuata yote, au hiyo inayokuja mbele yake anatakiwa ashinde. Kama akipoteza mchezo wote akitoka sare, kwa hiyo naye anamhofia Yanga, anaweza kaongeza gap kubwa sana la point. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa. Azam na Singida Big Stars hawaachwi sana na Simba na Yanga, hawaachwi sana na Simba. Tofauti ya pointi 1 kwa Azam, tofauti ya pointi 4 kwa Singida Big Stars. Kwa hiyo Singida naye anamnyatia Simba na Singida anamnyatia Azam, Azam anamnyatia Simba. Kwa unaona Simba, Yanga, unaona Yanga, Simba, Azam, Singida Big Stars wanaleta ushindani mkubwa sana kwenye ligi. Na ukitizama wote ni timu ambazo zina nguvu na msuli wa fedha au tunasema kiuchumi. Na ndio ukiangalia ndio timu ambazo zinasajili wachezaji wa kimataifa ambao ni wazuri. Leo hii Singida Big Stars ina wachezaji wazuri kama Bruno, ina wachezaji wazuri kama kina Francis Kazadi Kasengu ambao ni wachezaji top kabisa katika mataifa yao. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa na tunatamani kuona ligi yetu inakuwa na timu nyingi zenye uwezo mkubwa, zenye uwezo wa kusajili wachezaji wa kimataifa au kumiliki wachezaji wa ndani wenye grade A ambao watakuwa na manufaa makubwa sana kwenye ligi yetu.
Tunazungumziaje ama unazungumziaje usajili wa Saido Ntibazonkiza ndani ya kikosi cha Simba? Michezo miwili, goli 5, anahusika kwenye asisti 3.
Saido Ntibazonkiza ni usajili ambao pengine leo hii Simba wanafurahia, lakini kwa mashabiki wa Yanga wapo ambao wanaumia. Yaani huo ni ukweli. Kuna mashabiki wa Yanga leo hii wakimwona Saido Ntibazonkiza kile ambacho anakifanya Simba, wanabaki wanajiuliza kwa nini Simba wana Saido, kwa nini Yanga ina Tuisila Kisinda, ina wachezaji kama hao ambao pengine hawakupi namba kubwa sana, hawakuongezei namba kubwa sana au faida mtaji wa mabao na assist. Tuisila Kisinda mpaka sasa hivi amerudi ndani ya Yanga, hana mabao 3, hana assist hata 4, lakini Saido Ntibazonkiza michezo miwili, mabao 5, assist 3. Kwa hiyo unaona kabisa ni mchezaji ambaye anakupa faida kubwa sana kwenye kikosi. Kwa hiyo kwa shabiki wa Yanga leo hii akimwona Saido Ntibazonkiza jinsi ambavyo ana perform katika kikosi cha Simba, bila shaka lazima atakuwa na kuna kitu moyoni kipo, hata kama asemi hadharani, lakini akikaa yeye mwenyewe akimfikiria Saido Ntibazonkiza kile anachokifanya ndani ya Simba, basi unaona kabisa lazima anaumia. Goli ambalo amefunga jana niliandika kwenye Instagram yangu, pengine ungetamani kuona lile goli linafungwa kwenye viwanja vikubwa kama Anfield, Old Trafford, Allianz Arena, Santiago Bernabeu, lakini imefunga kwa Mkapa na mchezaji kama Saido Ntibazonkiza. Bonge la goli. Ntibazonkiza amecheza ligi kuu ya Ufaransa na yale mabao ambayo anayafunga, unaona jinsi ambavyo movement zake anadhihirisha kabisa ni ubora, hakubahatisha kucheza ligi kuu ya Ufaransa. Ni mchezaji ambaye ni mzuri, anakupa wastani mzuri wa kufunga mabao, lakini pia anakupa wastani mzuri wa kuassist. Tofauti na mchezaji kama Tuisila Kisinda ambaye ukiangalia tofauti kati ya Saido na Tuisila, Tuisila anapenda sana kucheza pembeni ya uwanja. Saido anapenda kuingia ndani, kutengeneza nafasi ama kufunga, lakini Tuisila pembeni ya uwanja kumkimbiza mtu apige cross, na anaweza kumkimbiza mtu mpira ukatoka nje, akamkimbiza mtu akapiga cross ikaenda nje, akapiga cross ambayo haikuwa na faida ya kupiga cross. Kwa hiyo Saido Ntibazonkiza ni mchezaji mzuri, Simba amepata mchezaji katika wakati huu ambao pengine labda Chama afungi, Saido anafunga. Katika muda huu ambao John Bocco afungi, Moses Phiri anaumwa, Saido Ntibazonkiza anafunga mabao mawili, anaipa faida Simba. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, Simba amepata mchezaji wa daraja la juu na naamini atasaidia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu jana amefunga mabao mawili.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri.
Pape Ousmane Sakho anaingia kutokea benchi, anaenda kumuonesha mwalimu Robertinho hukufanya makosa kunipa nafasi ya kuingia kwenye hichi kikosi. Kwako unazungumziaje performance yake katika mchezo wa jana, lakini pia goli alilofunga akiwa amepiga mbali kweli kweli?
Pape Ousmane Sakho mchezaji mzuri, ni mchezaji anayekuja japokuwa anakupanda na kushuka sana kwenye kiwango chake. Hana ile performance ambayo tunasema ambayo yani ina usawa. Leo atakuwa yuko juu, kesho atakuwa yuko chini zaidi, atakuja atakuwa juu, atakuwa chini zaidi. Yani Pape Ousmane Sakho kuna mechi ambazo unamuhesabia dhidi ya RS Berkane performance nzuri, dhidi ya ASEC Mimosas anapiga acrobatic kibao zuri. Unatafuta tena mechi nyingine za Pape Ousmane Sakho zipi ambazo alifanya wonders. Lakini unaona unarudia unakuja unaangalia tena kuna mechi za ligi kuu dhidi ya EF ka perform vizuri. Unakuja unatazama tena mchezo wa jana labda ka perform vizuri, lakini ndio sio mtu ambaye anakupa mfululizo wa kiwango chake kwa usawa. Kwa hiyo anakupanda na kushuka nyingi sana. Kama angekuwa katika kiwango cha usawa wa muda mrefu, Pape Ousmane Sakho angekuwa moja kati ya wachezaji ambao ni bora. Bado tunamweka katika ule uchezaji wa umachachari, sio hatari kwa sababu ya hizo kupanda na kushuka kwake. Lakini angeweza kudominate ile performance yake katika kiwango cha usawa, naamini Pape Ousmane Sakho angekuwa moja kati ya wachezaji bora kabisa. Kuna kipindi tulikuwa tunasema Pape Ousmane Sakho labda ndio ingizo jipya kwa ajili ya replacement ya Luis Miquissone, kwa jinsi ambavyo alikuwa anacheza kama ambavyo amefanya jana. Anafanya mikimbio mizuri, ana shoots mbali zaidi, inatokea nafasi ya kufunga bao au hata kuassist, kuitoa chini timu kuipandisha juu, sehemu ambapo Simba unaona kabisa kuna njia imeziba, Pape Ousmane Sakho anapasua kwa ajili ya kutengeneza nafasi kwa watu wengine kufunga. Zote alikuwa anazifanya, lakini kuna kipindi zote zilikuwa zinashindikana. Kwa hiyo Pape Ousmane Sakho ni mchezaji mzuri, lakini bado anatakiwa kutengeneza kiwango chake kwa usawa, acheze kwa muda mrefu. Hapo tutamweka Pape Ousmane Sakho katika daraja la juu na mchezaji ambaye ni hatari. Lakini kama atakuwa anaendelea hivi in and out, kuna baadhi ya mechi tutamweka kwenye umachachari.
Chama jana alitolewa katika mchezo, dakika 32 zilitosha yeye kucheza. Watu kitendo cha kutoka kupita hadi vyumbani ndio kilizua taharuki kubwa sana. Utovu wa nidhamu, mmoja akatafsiri, wengine akasema anatakiwa kusimamishwa, kupewa adhabu, kashindwa kuheshimu maamuzi ya kocha. Kwako unatafsiri vipi kitendo cha Chama kutoka moja kwa moja kwenye vyumba vya kubadilisha nguo?
Na nilitizama jinsi ambavyo video ilivyokuwa inaendelea. Pale Chama aliwaonyesha mashabiki kwamba naenda kubadilisha viatu alafu nitarudi baada ya kutolewa. Akasema naenda kubadilisha viatu alafu ninarudi. Sasa ukitizama pengine inategemea tu na mwalimu au watu wa Simba watakuwa wamelichukulia vipi lile tukio. Lakini ndicho alichokifanya. Na kweli ameenda vyumbani, amechukua yani zile sandals, amekuja amevaa pale, akaendelea na mission nyingine. Kwa hiyo inawezekana Chama mwenyewe pia labda alijisikia vibaya. Ni kawaida kujisikia vibaya kwa mchezaji mkubwa kama Chama mwenye kiu ya mafanikio, ambaye anaamini kwamba anastahili kucheza bila kuwa injury, yani hajaumia, lazima atamuuliza kocha, yani kwa nini umenitoa mapema? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ana performance nzuri, mchezaji bora mwezi uliopita, bado ana mchango mkubwa ndani ya Simba, yeye mwenyewe anaamini kwamba yuko vizuri. Kwa hiyo kwa maamuzi ya mwalimu mpaka mwenyewe alishangaa. Kwa hiyo nadhani mwenyewe kidogo alivurugwa, lakini kuna kitu ambacho alikifanya. Siamini kama kutakuwa kuna adhabu kubwa sana, kwa sababu bora angekuja pale labda angekataa kusalimiana na makocha, angepiga teke labda chupa la maji, angekataa kupewa ile CBC, afu angeenda vyumbani moja kwa moja, au angepitiliza moja kwa moja mpaka nje na angeondoka kabisa wakati mechi inaendelea. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatafsiri utovu wa nidhamu. Lakini kwa ambacho amekifanya Chama, mimi naamini ni vitu ambavyo pengine walimu wataviangalia afu wataona ni kitu cha kawaida, kwa sababu anaenda kuchukua sandals afu pia akarudi. Na jambo ambalo lilishakufanywa mara nyingi tu. Wachezaji wa Yanga katika michezo miwili iliyopita kabla ya kwenda Mapinduzi, walikuwa wakitolewa wakitolewa nje, kwa maana labda dakika ya 70, 80 au 60 akitolewa mchezaji, fitness coach alikuwa anawaambia nendeni vyumbani alafu wanarudi. Sasa sijui walikuwa wanaenda kufanya nini. Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba kumbe inaruhusiwa, yani sio kosa. Yani kwa mantikio inaonekana kwamba inaruhusiwa kwenda vyumbani alafu pia kurudi. Ndicho ambacho alikifanya Chama. Kaenda lakini amerudi. Sio tafsiri kwamba labda hairuhusiwi wakati mechi inaendelea mchezaji kwenda vyumbani na kurudi, ambaye yuko nje lakini sio ambaye yuko ndani. Kwa hiyo Siamini kama litakuwa ni sehemu kubwa ya tatizo wakapata na maadhabu nini, ni vitu vya kawaida.
Kutolewa Chama wengi wametafsiri kama kocha kuvunja heshima. Unatafsirije swala la mwalimu kufanya mabadiliko ya Chama dakika ambazo watu washazoea hata 70 hivi 80 mtoe?
Bado mwalimu akuzungumza kiufundi zaidi, lakini alizungumza vitu ambavyo tu viko nje kuhusiana na Chama, kwa sababu yeye alizungumza kwamba ilikuwa ni sehemu ya mchezo. Kwa jinsi ambavyo aliuona ilikuwa sehemu ya mchezo kumtoa Chama kisha timu kumuingiza Pape Ousmane Sakho ambaye alikuja kufunga bao la ushindi, si ndio? Labda mwalimu, unajua walimu wana falsafa nyingi. Kuna walimu wanakuja kwenye timu wanasema huyu mchezaji mimi simuhitaji. Umeona? Pep Guardiola wakati anakuja Man City, mchezaji bora wa Man City alikuwa ni Pep, alikuwa ni Yaya Toure, David Silva, Sergio Kun Aguero. Lakini akasema simuhitaji Pep, Sergio Kun Aguero, simuhitaji Yaya Toure. Ndio alikuwa mastaa wa timu, ufunguo wa timu Man City. Yaya Toure mchezaji bora wa msimu ambao ulitoka kumalizika, anafunga mabao 20. Pep Guardiola akaja akamkataa. Akasema huyu hatakuwa kwenye mipango ya timu yangu. Inawezekana hata kwa kocha Robertinho pengine kuamini mchezo wa haraka zaidi, pasi za haraka, timu ikimbie, kushambulia, kufanya pressing, pengine anaona Chama hafai kwenye mfumo wake, ndio maana akaamua kumtoa, akamhitaji mtu ambaye atakimbia zaidi ili kuweza kuwafungua mabeki wa Mbeya City, ili kuweza kuwafanya Mbeya City wasiwe na amani ya kukaa zaidi nyuma au kutoka kwenda kushambulia, wakiamini kwamba Pape Ousmane Sakho ana spidi, mabeki wa pembeni hawatakuwa wanaenda kwa overlap. Kwa hiyo labda mwalimu aliona kuna kitu, kulikuwa kuna umuhimu ya yeye kuweza kumtoa Chama. Kwa hiyo yote kwa yote ni maamuzi ya mwalimu. Mimi nitamani kuona ile mechi inamalizika kwa matokeo ambayo yangekuwa tofauti, alafu tungeona nini ambacho kimetokea. Lakini Simba aliweza kushinda na ndio ilikuwa ni salama. Lakini hata mwenyewe unaona kabisa mwalimu kuna kitu kiliweza kumvuruga baada ya ile hesabu. Aliona, alifahamu kwamba mchezaji ana umuhimu na alifahamu kwamba mashabiki walichukia, na ndio maana baada ya ushindi, baada ya kufungwa bao la tatu la Pape Ousmane Sakho alishangilia sana. Alishangilia Tanzania wale makocha wa Ulaya, Tanzania Pep Guardiola, unaweza kusema Pep Guardiola, unaweza kusema Jurgen Klopp, Mikel Arteta, ndio design zao za kushangilia vile. Kwa hiyo yeye mwenyewe anafahamu nini ambacho anakifanya. Lakini mara zote imekuwa ni hivyo. Pale ambapo walimu wanaamini kwenye falsafa zao, huwa viongozi wanatakiwa waachie wafanye kazi, tuone nini ambacho kitakuja kutokea. Kwa sababu leo hii unaweza ukashangaa kwa maamuzi yao labda kumchezesha Chama, Pasaka isifike, kocha akawa amefukuzwa. Lakini yote kwa yote timu inatoka kushinda, muhimu ni timu kupata matokeo. Yaani haijalishi kocha amefanya nini, lakini muhimu timu kupata matokeo. Hii sio Chelsea ya Roman Abramovich ambapo ilikuwa inachukua ubingwa, haichezi soka safi. Yeye akasema bwana, mimi sihitaji makocha wa hivyo, ingawa timu inachukua ubingwa. Anachukua kocha ambaye anakuja kuchezesha mpira mzuri, timu ipate matokeo lakini inacheza mpira mzuri. Kwa kupanga ni kuchagua. Je, Simba wachague Robertinho apate ushindi?